Naam, mtazamaji wa Star TV na Star Region, kukaribisha kwenye Red Carpet Special. Leo tupo MKIDOMA Secondary School ambapo tunahitaji kujua performance nzima ya shule, lakini pia namna gani vijana wanaishi, namna gani wanalelewa pia ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao. Nami langu jina ni Amos Donald ambaye niko hapa, tumekutana na mkuu wa shule. Hii ni Red Carpet. Ama hakika nguvu kubwa, hakikisha naendelea kutizama Star Region, Star TV, kushiriki nasi kupitia social networks kwa jina la Amos Donald _TZ. Tutembelea kwenye peji yangu ya Instagram. Karibu tuungane pamoja wakati huu hapo kwenye Red Carpet.
Mwalimu Julius Gorugoya, mkuu wa shule ya sekondari ya MKIDOMA iliyopo wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Shule hii ni shule binafsi inayomilikiwa na watu binafsi ambayo ilianzishwa kwa misingi au inaendeshwa kwa misingi ya imani ya Kiwaadventista wa Sabato. Kwa hiyo shule hii pamoja na kuendeshwa kwa misingi ya Kisabato, lakini inapokea wanafunzi kutoka madhehebu yote pamoja au kutokujali utaifa au rangi zao. MKIDOMA Sekondari awali kilikuwa ni chuo cha walimu cha MKIDOMA mpaka mwaka 2016 tuliweza kufanya mabadiliko na kufungua sekondari ya MKIDOMA ambayo mwaka 2019 ilianza rasmi. Tulidahili kidato cha kwanza, kidato cha pili pamoja na cha tatu, ambapo kufikia mwaka 2020 tayari tulikuwa na kidato cha nne ambao walimaliza au walihitimu wakiwa 27, na kati ya hao wanafunzi wote walifaulu na wanajiandaa kwenda ngazi zingine ikiwa ni vyuo pamoja na kidato cha tano. MKIDOMA Sekondari kama nilivyosema awali inapatikana wilaya ya Magu, ni kilomita 45 kutoka Magu mjini kufika hapa MKIDOMA Sekondari. Lakini pia kwa kidato cha pili, nimezungumzia cha nne, kidato cha pili mwaka jana shule imekuwa ya nne kati ya shule 28 kwa wilaya ya Magu. Maana yake tulifaulisha wanafunzi wote, na kufika MKIDOMA au kujiunga MKIDOMA haihitaji vitu vingi. Kidato cha kwanza tunawahitaji waliomaliza darasa la saba na kufaulu, na kunakuwa na interview ya kujiunga, na wakishajiunga wanaendelea na masomo yao kama kawaida hapa shuleni. Lakini pamoja na hayo, shule inashiriki katika masuala mbalimbali ikiwemo ya kidini, michezo na mengineyo. Shule imekuwa ikifanya vyema zaidi. Kwa hiyo nawakaribisheni nyote mlio nje ya MKIDOMA kwa ajili ya kujiunga na kupata elimu ya dunia kama kawaida na elimu ya kiroho ambayo inawafanya vijana wetu wawe kuwa imara na thabiti zaidi. Lakini pia MKIDOMA hii imekuwa ni mlango wa mafanikio kwa vijana wengi wa Kitanzania, nikiwemo mimi mwenyewe ni zao la MKIDOMA. Nimeanza shule ya msingi, sekondari, isipokuwa chuo ndienda sehemu zingine, lakini tuna matunda mengi hapa MKIDOMA ambayo ni ya MKIDOMA pia. Kwa hiyo wote wanakaribishwa. Tunayo mawasiliano ya kuweza kupata uongozi wa shule ambayo kuna namba za simu ambazo ni 0763 47 24 11 au 0743 016 094. Hizo namba za mkuu wa shule, na namba za meneja wa shule kuna 0754 315 152. Karibuni sana MKIDOMA, asanteni.
Mtazamaji wa Star TV na Star Region, tumetoka kumsikiliza ama kumsikia headmaster wa shule MKIDOMA. Toka maelezo yako uliyozungumza kwamba ni shule ambayo inalelewa, inaendeshwa katika misingi ya Kiadventista. Je, vipi kwa watu ambao sio Adventista? Wanaweza kawa na shaka, labda mwanangu akifika pale atalelewaje, atakuwa katika hali gani? Anaweza kawa na mashaka, huenda hiki kiweke sawa.
Ya misingi ya kiroho haimaanishi kwamba tuna udini. Maana yake tunafundisha neno la Mungu ambalo linamhusu mwanadamu yeyote. Sina shaka kuwa kuna dhehebu linalomfundisha mtu auwe au afanye yasiyokubalika kwenye jamii. Madhehebu yote au dini zote zinazuia yale yasiyokuwa mema, na imekuwa ni chachu tena. Tuna vijana wengi ambao ni wa Kiislamu, kuna Waroma, na kadhalika.
Okay, sawa mkuu. Na toka imeanzishwa hii shule, umezungumza kwamba kilikuwepo chuo lakini mkaamua kubadilika. Changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kwenye uendeshaji? Maana hamna muda mrefu sana kwenye taasisi hizi za elimu.
Kwanza si kwamba hatuna muda mrefu sana. MKIDOMA hii iliyoko Mwanza ni tawi. MKIDOMA imeanzia Arusha tangu mwaka 1995 ikiwa ni shule ya msingi. Mwaka 2001 ilifunguliwa MKIDOMA Sekondari. Kwa hiyo sisi sio wachanga kwenye swala la elimu. Changamoto ni zile za kawaida ambazo zinapatikana mahali popote pale, ikiwa ni uzembe wa wanafunzi kidogo, lakini changamoto nyingine tunajua kwa sasa ni ya uchumi. Unapofikia hatua ya malipo kuna changamoto yake kwa wazazi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini katika Mungu. Kwa hiyo na mengine yote Mungu anasaidia.
Ama hakika. Na kitu cha mwisho ambacho ningependa kuzungumza kama wito kwa mtazamaji ambaye anatutizama wakati huu, hasa vijana ambao wamekuwa na changamoto sana kuendelea na masomo. Wakati mwingine nyinyi walimu mmesoma saikolojia, ni vitu gani ambavyo ungependa kuwasihi wazazi?
Asante sana. Kwanza kabisa ni kweli kuna vijana wengi wenye uwezo mzuri wa kitaaluma lakini hawafikii ndoto zao kwa changamoto au matatizo mbalimbali. Shule kama shule imekuwa ikiwa na utaratibu wa kuwabaini hao kupitia serikali zao za mitaa. Tunao vijana mpaka sasa ni zaidi ya 20 MKIDOMA Sekondari ambao shule inawasapoti au inawalipia ada na mahitaji yao kwa 100%. Lakini pia kwa changamoto zingine ambazo zinahusu wazazi kutokuwa karibu na vijana, kwa maana ya kuwasaidia wawe karibu na vijana wao, wawashauri pia. Mwalimu pekee hatoshi kumfikisha mtoto sehemu anayostahili kufika, bali mzazi pia ana sehemu yake. Tunawashukuru wazazi tunao share nao matatizo ya watoto, wanatusapoti na inakuwa rahisi kumsaidia mtoto tukiwa na msaada au mchango wa pande mbili.
Ama hakika mtazamaji, moja ya kitu ambacho pia nimeweza kukipata hapa MKIDOMA Sekondari ni kwamba pia kuna watoto ambao wao wanapata support ya 100% kuhusiana na elimu, ili kusudi tu wao waweze kutimiza malengo yao. Tumepata mengi kutoka kwa mkuu wa shule ama headmaster wa shule hii. Fuatilia matangazo haya, lakini pia kupitia namba za mawasiliano ambazo amezitaja headmaster wa shule hii, mlete mtoto wako aweze kupata elimu hapa. Karibu mtazamaji, hatuna la ziada. Asante sana.